Akizungumza na waandishi wa habari afisini kwake makao makuu ya JKU Saateni mjini Zanzibar, Kaimu Mkuu wa JKU Kanali Ali Mtumweni Hamadi amesema ili kufanikisha azma hiyo, JKU ina mpango wa kununua mashine kubwa ya kutotoa vifaranga 1000.
Pale tuna incubator ile, na kama nilivyosema kwamba incubator ile tulifanya kwa majaribio na kweli uwezo wake kwa mara ya kwanza sio mkubwa kiasi hicho, lakini pia tumepata faraja kwamba mayai pale ni mayai yenye ubora, wananchi wamevutiwa sana kiasi kwamba sasa hivi imekuwa ile soko pale limekuwa limetuzidi. Na kutokana na hali hiyo sasa, moja katika sera yetu ni kuweka mashine kubwa pale ili kuweza kusavu wananchi wetu.
Bwana Shamba Koblo Khatib Hamadi amewashauri vijana kujiunga na JKU ili kujifunza elimu ya ujasiriamali ambayo itawasaidia kuweza kujiajiri wenyewe na kuondokana na hali ngumu ya maisha.
Madawa ambayo yanatusaidia na sisi wenyewe vile vile, hata kama kuna uwezekano wa kupatiwa, yani kuingizwa katika nani ile, yani kwenye nani, kwamba hawa wa kwenye nani ngumu.
Mkuu wa kikosi cha JKU kama Meja Hamisi wa Hamisi amesema pamoja na mafanikio wanayoyapata, uhaba wa chakula cha kuku na udongo wa mashine ya kutolea vifaranga ni tatizo katika kuongezeka uzalishaji.
Uwezekano wa kupata mashine za kutengenezea chakula basi na chanzo cha kununulia mali ghafi.
Nikiripoti, mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.